Tokea Tabata Msimbazi. Amina. Mimi nimesimama kwa ajili ya kumtukuza Bwana Yesu, Yesu Kristo wa madhabahu hii ambayo inaongozwa na mtumishi wake Musa Richard Mwacha. Mimi wakati nakuja nilikuwa na uvimbe mkono wangu wa kushoto. Ule uvimbe umeweza kunitesa kwa miaka 5. Ule uvimbe ulikuwa unanisumbua sana. Siku ya Jumanne nilikuwa hapa, ilikuwa ibada ya chumvi, nikapokea chumvi nikaitumia usiku wa Jumanne, asubuhi Jumatano na jioni. Asubuhi ya Alhamisi Bwana Yesu akanitendea muujiza, nikaamshwa na tumbo, nikasikia tumbo linaunguruma, tumbo linauma. Baadaye nikasikia kwenda chooni. Nilipokwenda chooni nikasikia ule uvimbe unashuka unashuka mpaka hapa chini. Baadaye nikasikia kupushi kapushi kitu kizito, sema sikuweza kukifuatilia kwa sababu kile choo kimefunikwa. Baadaye nikasikia kuharisha vipande vipande ambavyo yani siwezi hata kuvielezea. Nikasikia tumbo limerudi mgongoni, limekaa mahali pake. Nikagusa tumbo langu, nikasikia limepona kabisa kabisa. Mpaka sasa nina amani. Bwana Yesu atukuzwe.
Ongeza makofi, ongeza makofi mengi wapendwa.
Ushuhuda wangu wa pili ilikuwa Jumapili ya keki. Nilikuwepo mahali hapa, nilikuwa nasumbuliwa na macho, siwezi kusoma Biblia wala siwezi kusoma maandishi ya aina yoyote, hata kama ni mchana ninaona kama ukungu, mtu kama yuko mbele siwezi kujua ni nani. Lakini siku ile ya keki nilipotumia Jumatatu kwenye saa 2 usiku, nikatamani kurudia somo ambalo kuhani Musa alitufundisha Jumapili hiyo. Nikachukua Biblia yangu, wakati nimeshika Biblia nikaona mwanga mkali kwenye macho yangu, nikafunika ile Biblia, nikadhani labda ni maono. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofunika baadaye nikafungua, nikasoma, nikaona kama kawaida, maandishi nikayaona vizuri. Kesho yake nilipokwenda kanisani nikasema hapana, nikaenda na Biblia yangu mchana kutwa, nikashinda nasoma Biblia. Namshukuru Bwana Yesu wa madhabahu hii, Yesu Kristo.